Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent Media, Talent TV. Langu jina Ali Swaleh Mshana. Bana, leo kumekuwa na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya ligi yetu. Tunafahamu kwamba ligi inaenda ukingoni, lakini pia kuna kombe la CRDB Bank Federation Cup, kwa maana ni hatua ya nusu fainali ambapo tayari Young Africans yeye ameshatangulia hatua ya fainali, anamsubiria mshindi wa mchezo wa tarehe 31 baina ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Lakini tofauti na hapo, nikumbushe tu juzi kwamba kuna mchezo ambao umechezwa ule wa Simba dhidi ya Singida pia pale KMC Complex, na ni ushindi ambao Simba waliupata katika kiporo hicho. So mwisho wa siku, kutokana na maamuzi ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mchezo ule, watu wengi walisema kwamba Singida ameonewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi na ikapelekea hadi msemaji wa Simba Ahmed Ally akaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baadhi ya maneno ambayo nitakusomea hapa. Lakini pia siku ya leo ameweza kuchapisha ujumbe mwingine. Sasa tuanze na chapisho ambalo ameliachia siku kama mbili hivi mara baada ya mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Anasema tunajua kinachowauma. Mlimchukua Doi mkakaa naye Kimbiji wiki nzima, mkafanya mazoezi pamoja, kula na kulala pamoja kwa mahaba mazito, na mwisho mkamwahidi milioni 200. Kipigo cha leo, kwa maana anazungumzia mchezo wa juzi, kimewachanganya sana, kimewachanganya vibaya mno, maana katika mechi nne tulizobaki hii ndio ilikuwa na kipengele kutokana na ubora wa Doi, Kagera na Kengwapo hoi, na nyie mnajambisha hamchezi. Pole sana Kurwa, najua una maumivu makali kuliko hata Doi, ila sisi ndio wale wa ubaya ubwela. Tukutane Manyara, usiache kumsindikiza shoga yako. Hayo ni maneno ambayo ameandika Ahmed Ally mara baada ya mchezo ule wa NBC kutamatika. Sasa leo ameweza kuchapisha ujumbe huu. Tunafahamu pia kwamba Simba wako kule Babati kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya CRDB. Sasa Ahmed Ally, hii ni posti yake ambayo ina masaa kama mawili hivi. Anasema Kurwa aliandika barua ya kujilizaliza jana, akamshawishi Doi naye aandike malalamiko tena, aweke na vitisho eti anajitoa kwenye mashindano. Yaani Doi naye anatisha watu. Timu ina miezi 6 tangu ianzishwe na yenyewe inatishia mamlaka. Wameona haitoshi, sasa wanawatumia vibaraka wao kwenye media kuhamasisha mgomo kwa vilabu vingine. Vibaraka bila hata kupima ukweli wa jambo wanatoa taarifa vilabu 6 vimeandika malalamiko na hawatocheza mechi zilizobaki bila hata kutaja vilabu husika. Yaani afungwe Doi alafu Azam aandike malalamiko, au afungwe mbadilisha majina kila siku alafu JKT asusie ligi. Sisi tutaendelea kushinda mechi kadri Allah anavyotujalia na kadri tunavyokuwa bora kiwanjani siku husika. Bodi ya ligi na TFF endeleeni kusimamia haki, msisikilize kelele za wapagazi wasiokubali kushindwa na kukubali kuwa msimu huu Simba ni bora. Waamuzi msiumbishwe na kelele za wanaotaka kuwatia presha mharibu kazi yenu. Pigeni kazi, simamieni sheria za mpira. Hii ni ubaya ubwela phase 1. Tutakapoingia phase 2 watu watatembea bila nguo kwa kuchanganyikiwa. Alimaliza hivyo Ahmed Ally akiwa ameposti na picha namuona Shamo na Valentino Mashaka hapa. Sawa, nini maoni yako? Mimi uwanja wa comment hapo uko wazi. TikTok kule natumia Mshana OG, lakini Instagram natumia Ali Swaleh underscore. Unaweza pia kunifollow hapo na mambo yakawa ni poa kabisa. Sina la ziada, bye bye.